Uhali gani popote pale ulipo, karibu ni kujuze tulionayo hii leo ambapo tunaelezwa kampuni ya umeme ya shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT Electric Company Limited imepongezwa kwa kutekeleza kwa wakati na kwa weledi mkubwa kandarasi ambazo imekuwa ikipata kutoka kwa washitiri ama wateja wake. Hayo yameelezwa na naibu waziri mkuu ambaye pia ni waziri wa nishati Mheshimiwa Dkt. Doto Biteko katika hafla ya kutia saini mkataba wa kufunga mifumo ya nishati safi ya kupikia katika makambi 22 ya JKT kwa mikoa 14. Mkataba uliosainiwa baina ya JKT na wakala wa nishati vijijini REA, tukio ambalo limefanyika jijini Dodoma. Dkt. Biteko amesema wizara imeridhishwa na kazi inayofanywa na SUMAJKT Electrical Company Limited chini ya uongozi wa mkurugenzi mtendaji Brigadier Jenerali Petro Elikana Ngata kutekeleza miradi kwa wakati na kwa ubora stahiki.
Katika wakandarasi ambao wanatupa fahari sisi Wizara ya Nishati ni SUMAJKT chini ya Brigadier Jenerali Ngata. Miradi yao wamemaliza kwa haraka, kwa muda, na hata wakati wanasaini hapa mimi moyoni kwa kweli nilikuwa nashangilia kwamba SUMAJKT anastahili kupata miradi mingine mingi zaidi, kwa sababu usimamizi wake wa miradi anayoifanya umetupa heshima kama serikali, na tunataka nikuhakikishieni kwamba endeleeni kuchapa kazi kwa staili hiyo hiyo, tunawategemea. Tunakwenda kwenye miradi ya kupeleka umeme vitongojini. Tumeanza na vitongoji 15 kila jimbo, tutaongeza vingine. Mimi ninataka nikuombe sana mwenyekiti wa bodi pamoja na management ya REA, mahali ambako mnaona kuna mahali panahitaji kazi ya dharura na ya haraka, SUMAJKT kwenye miradi ya transmission wameanza mwanzo huu, lakini wamethibitisha kuwa wanaweza kuifanya vizuri. Tunawatakia kila laheri na naomba muendelee kufanya hivyo hivyo kuanzia leo kwenda mbele. Tunataka Watanzania wapate umeme haraka iwezekanavyo kwenye maeneo yao.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa SUMAJKT Brigadier Jenerali Petro Ngata akimwakilisha mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na afisa mtendaji mkuu wa SUMAJKT Meja Jenerali Rajab Mabele amesema kusainiwa kwa mkataba huo ni mwanzo wa utekelezaji wa miradi katika makambi ya JKT. Pia mradi huo utakuwa ni suluhisho kwa JKT kupata nishati safi ya kupikia ya uhakika kwa ajili ya vijana waliopo makambini, kupunguza matumizi ya kuni kwa kiasi kikubwa, kwani kwa kufanya hivyo itakuwa ni moja ya njia bora ya utunzaji wa mazingira. Aidha, Brigedia Jenerali Ngata amesema JKT na shirika lake SUMAJKT lipo tayari kushirikiana na REA katika kutekeleza mradi huo kwa ufanisi ili kuleta matokeo chanya katika kutimiza malengo ya serikali. Kampuni ya umeme ya SUMAJKT Electrical Company Limited imekuwa ikishirikiana na wakala wa nishati vijijini REA katika utekelezaji wa miradi mbalimbali, ambapo ilianza kazi ya kusambaza umeme katika wilaya ya Chemba vijijini huko Dodoma, na sasa inatekeleza kazi ya usambazaji umeme wilaya ya Shinyanga vijijini na Kishapu, na pia mkoa wa Morogoro katika wilaya ya Ulanga, Malinyi, Kilosa na Gairo. Mimi naitwa Florian Rutahiwa. Endelea kufuatilia SUMAJKT TV kwa taarifa kemkem.